Tunafuatilia, tunasikia kama Banyarwanda walikuwa wanaleta maiti ya Munyarwanda mwenye kama alianguka mwambio Kisangani, ndio bakamuleta ti mpaka kumuingiza Mulongwe. Bazalendo kuona vile na population bakufurahia, na ndio ile risasi ilianza kutoka.
Na Mwenga.
Ile ni bongo. M23 haana nguvu za kukanyaga hapa Uvira. Mapanique ni bale batu yabo bale benye bako wanatoa ile mapanique ya vile. Tunayua M23 kiko muo partout, lakini azibiti. Kwanza anazingirwa zaidi sana na jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Alikuwa anapenda ingie Mwenga kule, wakamkata hivi, wamoya wako mponi wanakufa njaa, wengine wanakamatiwa mateka. Sasa ndio watafika hapa Uvira siku na Uvira inazingirwa na mzalendo na FARDC. Ile ni bongo, yani itafungua njia.
Ni kundi moja iliyoko huko maeneo ya kando katikati ya Bukavu na Uvira, imezungusha audio kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kundi lenye kuzuia adui ama ni kundi la adui? Kama ni kundi letu inaweza fungula tena njia ye, na ni kundi letu. Ile ndiyo mitandao ya uongo yenye iko napitika ile, msikubali.
Na unadhani kwa upande wako kipi kifanyike kwa serikali zaidi ya Kinshasa ili kwenda kukomboa miji miwili ambayo inadhibitiwa na M23 ukiongeza pia na Kamanyola?
Kwanza tuache kwanza Kinshasa mbali hapa hivi. Huko nani région iko hapa hivi na secteur iko hapa, inakosa nini? Haikosi risasi, haikosi silaha, lakini wazalendo wako wengi mikono bure. Hivi baliniitisha kwenye niko mie ndio niko mpaka wa Fizi na Uvira, naikalia Makobola, mie ndio nachunga mopartu ya huku nani yulu fahari ya nani ya ndio wapi kwa Kikozi mpaka kuendelea Bakiamba kule, ni mie Mayele ndio nachunga kule, lakini wanaitisha nikuwe na jeshi bale wenye bana silaha kubadote, mpaka leo ababadote, na ile ndio fuyo tu itatokana sie na FARDC na mubatangazie ineno balisikie.
General.
Unayua nikwambie, M23 inapigana vita vya kino na vita vya kino vinakuwaka vinakimbiza watu bale wenye balishakaelewa M23 kisa anapiganaka vita vya kino hawawezi tingizika hata siku moja. Juu ile vita vya kino tuisha kamata fasi fulani, tuisha kimbilia mji fulani, na ndio kazi yao. Na ile mitandao yenu nao ya uongo inapanza panza ile mahabari ya uongo, lakini kwa nani, kwa kino yangu naweza ambia raia ikale kimya sawa vile kawaida tu. Ni watoto wa inji na ni watoto wa Kongo. Kama ni kufa sawa, situfie muhimu tu. Utakimbia vita utaenda wapi? Na nyingine ni yeye. Kuorozesha wazalendo abayaorozeshwa, ile ni bongo. Kama balikala pale nani hapa Luvungi abakuorozesha bazalendo bote. Bazalendo bote biko mzoni ya Fizi yote na yala mpaka hapa zoni ya Uvira haiyaisha. Abaya nani abayaorozesha hapa Uvira. Bangali tu ni pale Luvungi. Hatujui kama ni politiki ya wale wenyewe wanasimamia pale kwa upande wa wazalendo na wale wenyewe walikuya kule wale ba délégation yenyewe ilikuwa kule. Pengine nao wanafanya bongo kwa sababu leo hatusikie tena bako kule. Nafasi zote zingali bure. Makobola kwangu bayafika Fizi yote kuanzia Makobola mpaka kuzunguluka panda mpaka Kipupu kule, ende Rulenge, uende wapi, bazalendo ni wengi. Sasa bale wenyewe wanabakia ndio maadui.
Na
Wazalendo wale wenyewe walikuwa pale Luvungi tu ndio wazalendo. Ile yote ni njama zao.
Ngayo nguko rero, ngayo nguko. Ngira ngo nta buriya njya mbibabwira nyine, ni bya bindi nzajya mbikora, uwanga amazimwe abantu kuhabona. Uyu nguyu mwarebaga, uyu ni Liyetona Koloneli Mayele, akaba ari umuzalendo, akaba ari umwansiye cyane mu bigendanye n'iyi Kivu y'Amajyepfo, ni umurwanyi wo muri Wazalendo ariko umaze imyaka myinshi. Ngira ngo isura y'ubwayo murayibona yuko ntabwo ari umwana w'ejo. Ibyo avuga rero arabizi. Yagarutse ku kigendanye na panique ya Uvira. Abantu batumva Igiswahili nababonye murimo murantunga urutoki ngo ntabwo mwese mwumva Igiswahili, ariko zimwe mu ngingo z'ingenzi avuzemo nagarukaho eshatu.
Yavuze yuko Wazalendo inyanyagiye ahantu hose muri Uvira ndetse no mu bice biyikikije. Icyo ni kimwe. Ikindi, ikintu cya M23 kuba irimo iravuga ngo yafashe Uvira, ngo Uvira ngo byagenze gute, aravuze ngo iyi ni intambara yo ku munwa gusa, aho M23 intambara yo ku butaka yabananiye, none badukanye intambara y'umunwa, aho barimo bararema impagarara n'amakuba mu baturage kugira ngo bumve yuko ari abarwanyi badasanzwe cyangwa bakataraboneka. Icya gatatu arababwiye ati ibyo bindi murimo murabona kuri za media n'iki n'iki, ibyo ni ibinyoma. Ikindi nagaruka avuze yuko ino zone ya Uvira na Fizi, ubundi iyi ni zone y'amaraso, ni zone y'umutuku kuri M23, nta n'umwe uzayikandagiramo ngo atahe ari amahoro. Ibindi byo ntabwo nabijyamo ngo mvuge ijambo ku rindi, ahubwo kimwe mpita ngarukaho. Nabonye Perezida w'u Rwanda Paul Kagame hari ijambo yavuze rikomeye nawe, aho yavuze ngo RDF ngo ntabwo ari gashoza ntambara, ngo ahubwo ni karwana ntambara. Icyo kintu mucyumva muti? Kuba yavuze ko ngo RDF si gashoza ntambara ahubwo ni karwana ntambara. Nyamara ku rundi ruhande ndimo naharebye commentaires nyinshi cyane z'abantu bagiye bavuga bati ahubwo ati ni gashoza ntambara icyarimwe ikaba na karwana ntambara. Gusa byaba byo yabikora cyangwa itabikora, yashoza intambara cyangwa ikayireka, ikintu cyitwa kuvuga ngo barashoza intambara muri Uvira yo nibashaka babyihorere, n'abarimo barabitekereza nabagira inama yo kubireka. Turi aho ngaho ndahita nkubwira yuko ejo nari nababwiye iby'inkuru yari irimo iracicikana, ariko nari ntarabonera ibihamya. Ni amakamyo arenga 40 yaturutse mu burasirazuba bw'u Rwanda mu ijoro rya tariki ya 23, hagati y'isaha z'isaa 4:30 z'ijoro kugenda ukageza ku isaha z'isaa 6. Imodoka zari zirimo ziratunda ikintu cyitwa ibifaru, zirimo ziratunda ibintu byitwa ibibunda binini cyane. Ngira ngo abantu ba Rubavu, abantu muri Rubavu mushobora kumbera abahamya. Ibyo bintu byaturutse mu burasirazuba bw'u Rwanda, niho umuntu wampaye amakuru yari aherereye, yayampaye ku isaha z'isaa 4:30 z'ijoro. Zari imodoka nyinshi cyane ku buryo cy'aho zageraga hose umuhanda zahitaga ziwiharira, kabone n'ubwo iryo joro amamodoka aba yatangiye kugabanuka mu muhanda, ariko zo aho zageraga umuhanda zahitaga ziwikwiza, zari imodoka nyinshi cyane. Rero zakomeje, amakuru yaza akambwira yuko byaje kurangira zinjiye Rubavu. Zaturukaga mu burasirazuba bw'u Rwanda, by'umwihariko mu gice cya Nasho. Ntabwo zaturutse ku ruhande rw'Umutara, ahubwo zaturutse ku ruhande rwa Kibungo. Ngira ngo abumva ibyo bice cyangwa ababizi murahita mubona, ugeze i Kayonza muri rond-point hari ahantu hari umuhanda uhita ukomeza ujya i Kibungo n'undi ukomeza uhita umanuka i Nyagatare. Zo rero zaje zituruka mu muhanda waturukaga ku ruhande rwa Kibungo, n'aho ngaho ubwo urumva iyo werekeje mu bice bya Kibungo tayari uba wamaze kwerekeza mu bice by'aho cya kigo cya gisirikare cya Nasho giherereye. Nkiri aho ariko nanone ndahita ngaruka ku kindi kintu gikomeye, ndagaruka kuri izi mpunzi zirimo ziratahukanwa, zirimo zirerekanwa yuko zirimo ziraza. Ni abagera kuri 500 nabonye, bose nabonye bahawe izina rimwe ry'icyita rusange ngo ni aba FDLR batashye. Ni ukuvuga ngo FDLR isigayemo abagore n'abana gusa. Namwe nimba mwabibonye ngira ngo mwanyomoza. Ni ukuvuga ngo FDLR isigayemo abagore n'abana, nibo barimo barataha. Ntimuze kumbaza abagabo niba barapfuye, niba abagabo baragiye hehe, cyangwa niba abo bana baravutse ku biti, cyangwa abo bagore barashakanye n'inyamaswa, I don't know. Mushobora kumbwira namwe uko muba mwayibonye. Iyi ni Inkubi Official TV rero, reka nkwibutse ntuze kugenda udakoze s'abonner cyangwa subscribe kugira ngo ujye ubasha kubana natwe mu makuru n'ibiganiro tugenda tukugezaho gatanu ku kandi. Ubundi abumva Igiswahili mbahaye rugari, ngaho nimukurikirane, ariko di mujye mugaruka munasemurire abatacyumva neza.
Ndio mzee, labda tuseme tena jambo na labda watazamaji wetu wajue ni nani ambaye tunaongea naye kwa saizi na ulimwengu nzima.
Jambo tena, unaongea na Jemedari Mayele Ulonga Rashid.
Na labda utuambie mzee, kwa tena kwa saizi labda watu ama dunia nzima ipate kujua unapatikana nafasi gani kwa saizi ambapo tuko naongea.
Kwa saa hii inapatikana parti za Uvira, Ndio kwenye niko kwa saa hii.
Na labda tuongee kuishi hali halisi ambayo iko sasa Uvira. Kwa sasa hali ya usalama tuseme ni kama vile iko sawa. Kunakuwa milio ya risasi inasikika huku na huku, na pia kunakuwa zile habari zinazagaa mitandaoni kusema kwamba M23 iko njiani. Na wewe kama vile mpambanaji General Mahele ambaye raia wanategemea, labda utuambie habari hizi ziko namna gani, ni za ukweli ama ni za uongo?
Habari hizo ni habari za mitandao zimoya, sababu za uongo ndio ziko mingi zaidi. Na kama kulilia milio ya risasi hapa sasa hivi ndio yenyewe mimi naweza elezea kama kulilia milio ya risasi, na tunafuatilia tunasikia kama Banyarwanda walikuwa wanaleta maiti ya Munyarwanda mwenye kama alianguka mwambio Kisangani, ndio wakamuleta ti mpaka kumuingiza Mulongwe. Bazalendo kuona vile na population bakufurahia, na ndio ile risasi ilianza kutoka.
Na labda twende pande zingine. Inasemekana huko juu Mao Plateau kuna kuwa vita na M23 pamoja na aliye tuseme wao Red Tabara na wengine walisema ya kwamba d'ici là watashuka Uvira, na hii inaleta panique Muvira, watu wengi wanakuwa na woga kusema kwamba M23 d'ici là leo kesho ama kesho yake wanaweza fika Uvira. Na nyinyi ambao ni wazalendo ambao raia wanategemea, labda utuambie nyinyi mnajipanga namna gani ili kwa kuzuia M23 isingie Uvira, Fizi na Mwenga?
Ile ni bongo. M23 hana nguvu za kukanyanga hapa Uvira. Mapanique ni bale batu yabo bale wenye bako wanatoa ile mapanique ya vile. Tunajua M23 iko muo partout, lakini azibiti. Kwanza anazingirwa zaidi sana na jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Alikuwa anapenda ingie Mwenga kule, wakamkata hivi, wamoya wako mponi wanakufa na njala, wengine wanakamatiwa mateka. Sasa ndio batafika hapa Uvira siku gani? Na Uvira inazingirwa na mzalendo na FARDC. Ile ni bongo.
Naam, kuna pia audio zinazozagaa mitandaoni ya moja ya kundi ya wazalendo huko maeneo ya Plaine inasema kwamba huenda wazalendo mkishindwa kukomboa mji wa Bukavu, kundi lile litafungua njia M23 ifike Uvira. General, sijui unasemaje?
Kundi la banani itafungua njia?
Ni kundi moja iliyoko huko maeneo ya kando katikati ya Bukavu na Uvira. Imezungusha audio kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kundi lenye kuzuia adui ama ni kundi la adui? Kama ni kundi letu inaweza fungula tena njia ye, na ni kundi letu. Ile ndiyo mitandao ya uongo yenye iko napitika ile, msikubali ile.
Na unadhani kwa upande wako kipi kifanyike kwa serikali zaidi ya Kinshasa ili kwenda kukomboa miji miwili ambayo inadhibitiwa na M23 ukiongeza pia na Kamanyola?
Kwanza tuache kwanza Kinshasa mbali hapa hivi. Kuko nani région iko hapa hivi na secteur iko hapa, inakosa nini? Haikosi risasi, haikosi silaha, lakini wazalendo wako wengi mikono bure. Hivi waliniitisha kwenye niko mie ndio niko mpaka wa Fizi na Uvira. Naikalia Makobola. Mie ndio nachunga mo partout ya huku nani yulu fahari ya nani ya ndio wapi pale Kikozi mpaka kuendelea Bakiamba kule. Ni mie Mahele ndio nachunga kule. Lakini wanaitisha ni kuwe na jeshi bale wenye bana silaha kubadote mpaka leo ababadote. Na ile ndio fuyo tu itatokana sie na FARDC. Na mubatangazie hii neno balisikie.
General, labda utuambie, tumesema hapo mwanzoni ya kwamba panique iko au sein de la population, kusema M23 imetoa communiqué kusema watakuja Uvira na vita iko huko juu. Labda ujumbe fulani kwa raia ili kuepukana na hali hii na wawe kama vile wakae vizuri, wasilete panique. Jumbe kwa raia ambao wanakusikiliza kwa sasa ulimwengu mzima.
Unajua nikwambie, M23 inapigana vita vya kinywa. Na vita vya kinywa vinakuwaka vinakimbiza watu.
Bale wenye balishakaelewa M23 kisa anapiganaka vita vya kinywa hawawezi tingizika hata siku moja. Juu ile vita vya kinywa tuisha kamata fasi fulani, tuisha kimbilia nchi fulani, na ndio kazi yao. Na ile mitandao yenu nao ya uongo inapanza panza ile mahabari ya uongo. Lakini kwa kinywa yangu naweza ambia raia ikale kimya sawa vile kawaida tu. Ni watoto ba inji na ni watoto ba Kongo. Kama ni kufa sawa, situfie muhimu ngumi. Utakimbia vita utaenda wapi na nyingine ni yeye.
Kiongozi, tofauti na ujumbe huo umezungumzia kuhusu serikali na kijeshi zaidi kutokuangalia nyinyi wazalendo, lakini nakumbusha hapo nyuma kulikuwa operation ya kuwaandika wazalendo. Huenda hakuna katumaini fulani umekapata kutokana na ile operation ya kuwaorozesha wazalendo.
Kuorozesha wazalendo abayaorozeshwa, ile ni bongo. Kama balikala pale nani hapa Luvungi abakuorozesha bazalendo bote. Bazalendo bote biko mzoni ya Fizi yote na yala. Mpaka hapa zoni ya Uvira haiyaisha. Abaya nani abayaorozesha hapa Uvira. Bangali tu ni pale Luvungi. Hatujui kama ni politiki ya wale wenyewe wanasimamia pale kwa upande wa wazalendo na wale wenyewe walikuya kule wale ba nani bale ba delegation yenyewe ilikuya kule. Pengine nao banafanya bongo kwa sababu leo hatusikie tena bako kule. Nafasi zote zingali bule. Makobola kwangu bayafika Fizi yote kuanzia Makobola mpaka kuzunguruka panda mpaka Kikuku kule, ende Rulenge, uende wapi, bazalendo ni wengi. Sasa bale wenyewe wanabakia ndio maadui. Na wazalendo wale wenyewe walikuwa pale Luvungi tu ndio wazalendo. Ile yote ni njama zao tu.
Na unahisi unashauria nini wale ambao walikuwa wanafanya ile uwezeshaji ili wazalendo wote kwa ujumla wapate kuorozeshwa kama gisi wanashurutisha tuseme, na kuahidi kwamba kutakuwa misaada hata na pesa fulani ambao watakuwa wakipokea kisha kuorozeshwa?
Shauri langu pale ni kusema kama nyinyi watangazaji mna uwezo wa kufikisha ile habari ku niveau national. Mwe mnasemea watu ili wasikie. Tu wazalendo hawatasema neno la liingie Kinshasa leo. Lakini kama mwe mnapitisha ku vyombo vya mawasiliano kule ya kutangaza kwa radio wapi, ile niveau national itaelewa kile kitu na wale watu wanakamatiwa zimini.
General, labda utuambie, je, kwa sasa, kwa sababu turudie nyuma kidogo, kwa sababu kikosi cha M23 wamesema kwamba wako tayari na wamejirenforce gisi ipasavyo ili wapate kuchukua miji ambao wanatarajia. Na tuseme, je, nyinyi wazalendo tukisema silaha morale, je, mko tayari kabisa kuwaziwia gisi ipasavyo?
Rudilia pale.
Narudilia, wamesema M23 kusema kwamba wamejirenforce, yani wameongeza kikosi, wameongeza pia silaha nzito nzito kwa kupigana na nyie. Na je, nyinyi nani tuseme namna hivyo, mko tayari silaha na pia tuseme morale, kila kitu kiko tayari juu ya kuwazuia?
Sie tuko tayari sababu inji ni yetu bwana. Tuko tayari sababu inji ni yetu. Na tunabachunga usiku mchana. Sasa mwenye kutairisha anaendaga analalamika. Chakuye tu tupambane na tuko tunapambana. Unasikia? Sisi hatutamwachia inji mpaka wa mwisho akufe. Ndio tunaacha inji.
Jenerali, tunakushukuru sana kwa muda wako na uwe na siku njema.
Sawa, asante.